Uhuru kuna taarifa hapa ya kushitua kweli kweli, ya kushangaza.
Mm.
Ehe. Kwamba kuna ni kijana hivi, mtu mwenye umri wa miaka 42 bado ni kijana, mtu wa makamo
Ah, mtu wa makamu 42
Miaka 40?
42
42 ni jioni sasa.
anaelekea jioni jioni
Jioni ya
anaelekea jioni.
jioni, akajua jua kanataka kuzama, tuseme saa 11:30.
ujana. Ni jioni ya kijana.
Sasa bwana, jamaa mmoja huko nchini Zimbabwe amempatia taraka mkewe, yaani amemtalaka au amemtaliki.
Amemtaliki.
Amemtaliki mkewe akidai kwamba amechoshwa na uzuri wa mkewe.
Eh,
Uzuri.
Amechoshwa na uzuri wa mkewe.
Ana amemwangalia mke wake akaona
kaona mzuri sana, kachoka.
Kachoka.
Ana mimi nishachoka uzuri wake.
Hiyo ni insecurities.
Na amewasilisha dai hilo mahakamani bwana.
Ngoja, amechoka na uzuri wa mkewe au amechoka na usumbufu wa watu wanaomsumbua mke wake mzuri?
Uzuri wa mkewe, kwa sababu amesema yeye wakati fulani, yani wakati mwingi hukaa tu na hisia zake zinakuwa zinafutika kwake wakati wote, anakuwa anamfikiria sana mkewe.
Unajua
Sababu anasema ni mzuri kupitiliza.
anamfanya asifanye vitu vya msingi.
Anakuwa anamfikiria wakati wote.
Anamfikiria sana mke wake.
Oh, ogopa matapeli.
Amezuzuka. Sasa amemtaliki mkewe, lakini mpaka sasa anasema kwamba ana mtoto mmoja, lakini hata jaji mwenyewe alithibitisha hilo.
Kwamba kwa
Akasema kwa kweli tangu nizaliwe,
kweli hata mimi jaji, uzuri wa huyu mke inawezekana hii kesi nisielewe.
hata mimi mwenyewe nimesadiki kwamba mkeo ni mzuri kupitiliza.
Hata mwenyewe nimechanganyikiwa.
Jaji mwenyewe kasadiki, kanyosha mikono juu.
Hamna sehemu aliweka hata picha ya mke wake tu. Vijana wa ovyo
Hawajaweka picha.
Ngoja mimi nitafute.
tuone.
Hawajaweka picha.
Vijana wa ovyo tuitafute
Kwa kweli.
Nikupatie jina lake.
tuthibitishe kama uzuri kweli.
Jina. Jina la mkewe.
Watu muhimu. Ni Zimbabwe?
Zimbabwe huko. Mkewe anaitwa Hilda. Hilda Mlea.
Zimbabwe sio mbali na Tanzania.
Unataka ukamfanyia interview?
Sio mbali sasa.
Ukamuone tu.
Kuona kwamba
Mgugu. Mgugu hapo.
Ngoja nione ni mgoogle hapa Hilda Mlea. Naona kuna mtu kaandika kabisa Hilda Zimbabwe.
Aha. Hebu tumcheki hapo.
Sasa wakati anamuoa alikuwa haoni uzuri wake.
Sasa simuoni.
Haonekani.